Korinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 4 anasema, wote wakanywa kinywaji kile kilicho na roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa ni lazima tujue kwamba mwamba wa kanisa ni Yesu, msingi wa kanisa ni Yesu, na jiwe la kanisa ni Yesu. Hakuna mwanadamu anaingia hapa. Kanisa la Faith Victory tumetimiza miaka 6, na kama tumetimiza miaka 6, msingi wa kanisa letu ni Yesu. Hatuna mwingine. Na kama msingi wetu ni Yesu, na kama msingi wetu ni huo jiwe na huyo mwamba, ndani yake kulikuwa kuna kazi mbili za madhihirisho: neno la Mungu, Roho Mtakatifu. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vyote viliumbwa kwa yeye, maana hata kanisa limeumbwa kwa yeye. Kwa lazima tujue kwamba kama tumeamua msingi wetu awe Kristo, na kama tunajua msingi wetu ni Kristo, ni lazima tufuate nyenendo na nyayo za Kristo. Tukitoka ndani na nyayo za Kristo, tumekuwa tutakwenda kinyume na Kristo. Ni lazima tukae katika msingi huo, na huo msingi tukikaa tutamjua Mungu, tutamuona Mungu, na siku ile tutakwenda kumlaki.